Kwanza nashukuru kupata nafasi hii kuzungumzia yale yaliyojiri katika mkutano mkuu wa wanachama wa Simba katika kujadili rasimu ya katiba ya Simba. Kutokana na mwongozo wa mkutano wa leo, vipengele vyote vimekwenda sawa. Kipengele kimoja namba 19 kimeleta shida kidogo.
Ambacho kinataka nini?
Kipengele namba 19 kilikuwa kinataka badala ya mkutano mkuu kuhudhuriwa na wanachama wote wa Simba, kilitaka mkutano mkuu wa Simba uhudhuriwe na wawakilishi kutoka kila wilaya. Kutoka kila wilaya, sio kila tawi, kila wilaya.
Kila wilaya itoe mwakilishi.
Ehe. Sasa kipengele hicho katika kukijadili kimeleta mkanganyiko, kwa sababu unapochukua mjumbe mmoja kuwakilisha grupu la watu labda 150 au 200, kidogo ule uwakilishi unakuwa na mashaka.
Hawezi kubeba hoja za watu wote.
Hawezi kubeba hoja. Na kama atabeba, lakini ni rahisi mtu yule kupelekwa katika njia ambazo sio sahihi. Unaona bwana, kushawishiwa, kurubuniwa na kadhalika. Lakini kubwa kabisa ambalo mimi nimeliona kwenye kipengele kile namba 19 ni kwamba jambo hili limekuja ghafla, kwa sababu ili uweze kuweka wawakilishi lazima kuwe na mchakato mzuri wa uchaguzi kuwapata wale wawakilishi kwenye maeneo husika. Hivi sasa hivi tunavyoongea, waliokuja hapa ukiwauliza ni wajumbe tu, ni wanachama tu wa Simba kutoka kwenye matawi, sio viongozi katika maeneo wanayotoka. Sasa kwanza uongozi wetu ungeanza kwanza kuboresha uchaguzi wa kupata viongozi wa matawi, wa mashina, wa wilaya, and then baada ya kupata kuimarisha uchaguzi ule ndio sasa watoke wawakilishi wa kuwakilisha wanachama katika mkutano mkuu. Lakini kulifanya leo na kulianzisha leo, kusema kweli, limekuwa halikukubalika, na kwa sababu elimu hiyo pia ilikuwa haitoshi.
Kwa yaliyo mengi mmeridhika.
Yote tumeridhika isipokuwa kipengele hicho kimoja tu cha wawakilishi wa mkutano mkuu wa Simba ambao ndio wenye maamuzi na ndio wenye Simba yenyewe. Kipengele hicho tumesema hapana, bado maamuzi ya mkutano mkuu wa Simba utafanywa na wanachama wote wa Simba kadiri watakavyohudhuria.
Shukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Watu twendeni.